And adore. Lift your voices and give glory to the Lord.
Namshukuru Bwana kwa nafasi ambayo ametupatia, ambapo hatuichukui kama kawaida. We just want to thank God because it is by the grace of God. Kuna mambo nataka nikufungue macho uweze kuyaona kwa undani zaidi. Maanake wakati mwingine shetani anatupiga vita sababu kuna mambo ambayo hatujawahi shughulikia. Let's talk about our names, majina yetu ambayo yana utambulisho. Yale majina ndio yanatumika kama identification. Na unakuta wakati unaenda kwa ofisi yoyote ile unaambiwa taja majina yako, because your name carries your identification. Na unakuta wakati mwingine kidole hiki kinatambulika sana unapoenda kusajili mambo kama vile kupiga kura. Wakati mwingine kwa bank, kuna bank zinatumia hiki kidole hiki. Kwa hivyo na hiki kinapowekwa kina detect majina yako kamili. Kwa hivyo jina ni jambo ambalo limehusishwa ama limeunganishwa na damu. Ina maana ya kwamba ile jina ulioitwa imebeba damu kiasi fulani. For example, you are named after your grandmother or grandfather or your uncle. Lazima kuna a certain percentage ya yule mtu itakao kuwa ikifanya kazi ndani yako. Unaweza kuwa you are named or you are called after your grandparents. Sasa utapata kwamba hata kama jina ulikataa ama hata ulitumii, ukweli ni kwamba hilo jina bado liko active, iko valid until the moment utatumia ile legal process uweze kujitenganisha na hiyo ama hiyo jina. Maanake utapata kwamba wakati mwingi mwenye hilo jina alikuwa mtu alikuwa na mizimu, labda alikuwa mtu mwenye mikosi, alikuwa mtu alikaliwa na madeni, alikuwa na makesi kotini. Utapata kwamba maanake kuna damu katika lile jina. Unapata kwamba unaishi tabia tu karibu zinafanana. Unajipata kwamba wakati mwingine mwenye uliitwa jina la kwake, unaweza kuwa umelala tu unamuona tu anakutembelea tu na alianga siku za kitambo. Kwa nini? Maanake umebeba percentage fulani ama una bidhaa vyake kupitia kwa jina. And we cannot pretend that all is well. Lazima ushughulikie mambo kama yale. Kwa hivyo ni vizuri sana ukachunguze, labda mashetani ama shinda zingine ambazo zinakuandama haitokani na dhambi, labda haujafanya dhambi, labda hauna tatizo na mtu, lakini kwa laini ya jina. And that's where, na hapo ndio watu wengi wanaanguka mtihani, sababu unakuta unaenda fastings, unatoa dhabihu nyingi, lakini nothing is happening. Why? Kuna jambo haujashughulikia inalohusikana na jina. Na ndio manake nimekuletea ujumbe kwamba ni vizuri uketi, na kama haujui uliza watu kwenu, hili jina liliitwa nani, mwenye hili jina lilitoka wapi? The origin of your name. Because sometimes unaweza kuwa umezaliwa haujui vitu vingi, because kama kizazi kipya ambacho tunacho sasa hivi hawajui mambo mengi unless apate mtu amwelekeza, mwambie unajua fulani wa fulani ndiye ulizaliwa, alikuwa anakaa namna gani, alikuwa mtengeneza tumbako, alikuwa mtu, basi utakuta kwamba ama alikuwa mzushi. Maanake kuna watu wengine si wabaya, ama alikuwa mchawi. Sasa kama alikuwa mchawi na wewe mwenyewe pia uko na uhusiano na yeye, utaponea wapi? Utaponea wapi? Sasa kwa hiyo ni vizuri, mimi sijakuita ulaani watu, lakini nataka nikuonyeshe Shida zingine ambazo zinakuandama hautawezana nazo, zina wenyewe, regeshea wenyewe. Live your own life, jitegemee. How? Dedicate yourself to God, jipeane kwa Mungu, fully committed to the things of God. And that's one way of how you can disconnect your life from generational inheritances. The links, zile vitu ambazo huenda zimekufuata, utajitenganisha nazo kwa kujiunganisha na Mungu. Fully, fully be committed to the things of God. And that is how you can get yourself disconnected from evil altars. Utakuta umejitenganisha. Maanake utakuta kuna mtoto anaenda shuleni, hapati chochote, anasoma, si mgonjwa, lakini mwisho wa muhula hakuna chochote anapata. Hakuna kitu amekosa, chakula umempa, mavazi, lakini ifikapo ni mwisho wa muhula hapati chochote kile. Kwa sababu gani? Yapo mambo yanayomsumbua, na huenda umri wake hautamruhusu ajue ni nini, lakini ukweli ni kwamba kuna mambo yanayomsumbua. Kwa hivyo wakati mwingine na sisi ambao tunajaliwa kupata watoto, usije ukamuita mtoto jina bila kuchunguza. Manake majina mengine yanakuja na demands, yanakuja na madai fulani. Kwa hivyo ni vyema tuweze kuwa tunaelewa majina yamebeba nini, na haya mambo huwezi ukajifunulia. Utahitaji mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta awezi kukusaidia. Manake wewe mwenyewe uko pale kwa ile shimo, huwezi ukajitoa. Wahitaji mtu aliyo nje akutoe, lakini mtu aliye ndani pale aweze akakutoa, manake nyote mko mateka. You are under demonic cage. Unahitaji mtu aliye kule nje, mtu aliye na uwezo akutoe pale, aweze kukufunulia zaidi, uweze kuelewa. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikutangazia kwamba ni vyema tukaelewe majina yana utambulisho ama yana identification na yana gharama zake, yana gharama zake. Kuna mtu mmoja alilo jina ya uchungu, akamwambia Bwana, nibadilishe hili jina. Maanake lilikuwa tatizo, lilikuwa jina la taabu, jina la mateso, la majaribu. Na wakati mwingine our characters resembles our names, our characters resembles our identification. Mtu atafanana wakati mwingi sana na jina aliloitwa. Utamuita, ukimuita mwizi tu atakaa mwizi, manake kile jina imebeba nguvu fulani. There is power in that name. Bwana akusaidie na akufunulie sana, manake unaweza piga mapepo, kumbe unapiga mapepo in the wrong place, yamejificha kwa jina. Sijui wewe unaitwa nani? Keti chini, jichunguze ile jina ambalo umeitwa. Can I pray for you? Asante Mtakatifu kwa mpendwa mtazamaji ambaye nimemnenea kuhusu nguvu iliyomo ndani ya jina, na ninaomba Bwana ukaweze kumpatia ufunuo zaidi, akuelewe, ajue hili jina labda lina nini ndani yake. Bwana, onekana na ujidhihirishe kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana akubariki.